Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na mkusanyiko wa matukio mbalimbali pindi tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ebana, tumezoea kusikia habari nyingi sana ambazo zinaendelea na drama tofauti tofauti katika kiwanda cha burudani, hususan muziki na stuff kama hizo. Lakini leo kuna utofauti kidogo. Kuna jambo moja ambalo limejitokeza katika mitandao ya kijamii, watu wameshindwa kulivumilia. Ukisikia mtu kupendwa, basi hii ndo inaitwa kupendwa. Moja kati ya vitu ambavyo mtu huwezi ukaviomba na ukavilazimisha ni kupendwa, lakini ukishakuwa na nyota hiyo, hata ufanye nini, upendo kwa watu bado hauwezi kuondoka upande wako. Na hiki ndo kitu ambacho kimemkuta moja kati ya Tanzanian sweetheart, moja kati ya watu ambao wanapendwa sana ndani ya nchi ya Tanzania, na huyu ni superstar mmoja matata kabisa, mwana mitindo mrembo, lakini pia mwigizaji, mjasiriamali na mwanamke mpambanaji ambaye amemweka katika mazingira magumu, Mange Kimambi. Huyu mbea wa wambea, zamani alikuwa anajulikana vema kabisa kama mwanaharakati, lakini nowadays amebadilisha upepo, amekuwa moja kati ya wafuatiliaji wazuri wa maisha ya watu. Watu wengi ambao wanafanya gossips basi wanamtumia kama chambo kiuhalisia, maana ndiye ambaye anafukua na kufumua mambo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine wengine wengi si rahisi kuyapata. Sasa Wema Sepetu ndiye tunayemzungumzia hapa leo, kasababisha Mange Kimambi kuvamiwa na kuingiliwa kati na mastaa kibao ambao kwa namna moja ama nyingine hawajapendezwa na kitu ambacho anakifanya. Kwanza mapema kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wema aliweka post ambayo inaonyesha video akiwa ananadi simu ya Vivo ambayo ni moja kati ya kampuni ambayo amesaini nao kazi hivi karibuni. Sasa aliandika kwanza, anasema kabla ya yote, naomba ninukuu ujumbe wa Wema kabisa. Kabla ya yote, mi Mange ananikera bwana, na hii app yake ya uongo na ukweli ndo kabisa inaninyima raha. It's too much kutwa kuandika habari za uongo. Sikia Mange, I'm not homeless and I love men. Mimi sio hivyo unavyoambiwa. Nidhamu ya uoga imefika mwisho, walahi I feel so bad. Yaani unaniwekea sura nyingine na tofauti kwa watu. And guess what? It's not fun kabisa kabisa. Na kuheshimu mno. The least I deserve to get from you ni heshima pia. Usitumie app yako kubul watu, yani kuwakejeli watu na stuff kaa hizo. Cause hao watu unaowatarnish image zao wana familia pia jamani. It's so much bwana. Mbona mi sitaki kabisa kukuvunjia heshima? It's so painful. You should stop it bana. Back to the kipindi. Taka guess kwa huyu mwanadada majestically bodied. Ni nani huyu? Download and subscribe on my app now, Wema App, Cook with Wema Sepetu. So hii ikawa ni moja kati ya post ambazo ameziweka akieleza wazi hisia zake kwamba yeye hafurahishwi na kitu ambacho anakifanya Mange Kimambi. Hii imekuja mara baada ya Mange Kimambi kumwataki kwamba Wema hana makazi ya kuishi, lakini pia ni mtu ambaye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kwamba ni lesbian, yani anafanya usagaji. Na hapa Wema akaamua kumtolea uvivu kwamba yeye sio homeless, ana sehemu ya kuishi, lakini pia anapenda wanaume, tofauti na hizo story ambazo Mange Kimambi amekuwa akiziandika. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika ni comments za watu wengi ambao wanasema kuache mwaya, sasa hivi upo busy na kazi zako mwenyewe. Sepetu akaja kujibu akasema Halafu ni kuharibiana tu, mbona nimejikalia zangu kimya, ila bado inaniuma sana sana sana. Alafu pamoja na yote mi namuheshimu mno, lakini yeye bado anakuja kunifanyia vitu vya ajabu kama hivi. Sasa picha likahamia kwa Mange Kimambi mwenyewe, kwa sababu haikuishia hapo. Mange Kimambi na yeye akaja aka screenshot ujumbe ambao Wema Sepetu ameweka katika page yake na akaposti akisema hivi, akisema ulikuwa unasema Misa anajilizaliza na kujihurumisha kwa watu, mbona kama wewe ndo umemrithi kujihurumisha kwa watu? Anasema jibu lako full nishaposti kwenye hapo, kazi kwako. Wema Sepetu hakuogopa tena, akaja akamjibu akasema sio sifa, unaboa bwana. Sasa comment zimekuwa nyingi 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 mno, wengi hata kwenye peji ya Mange Kimambi mwenyewe wamekuwa wakimwataki. Wengine wanasema Mange Kimambi, acha ujinga wako, Mungu hapendi. Wewe wanasema wengi wewe huo unasema na yako sio ya wenzio tu. Wengi yani wamemwataki wengi sana kumgusa Wema Sepetu. Sasa hapa tutapokuja kujua kwamba Wema Sepetu ana nguvu kiasi gani ndani ya mipaka ya Afrika Mashariki, hasa Tanzania. Kuna mmoja ambaye amenifurahisha sana, amesema we naye na app lako la kuchafua watu tu, mfiu hujui huyu lastborn wa taifa, unatuvuruga bwana. Tena mimi nshalifuta na kwenye simu yangu, acha kutuvuruga, tulishakupa vibukubuku havikutoshi, kwa nini unamgusa Wema? Mwingine akamwambia kote nitakuunga mkono, lakini hapa kwa Wema hapa kwa Wema tutakosana kwa kweli. Ukitaka tutoe hata app yako kwenye simu zetu, basi endelea kumsema vibaya Wema. Mbona mdada wa watu ametulia na yuko kimya kabisa, kwa nini unaendelea kumfuatilia? So kumekuwa na watu wengi sana mastaa wamezungumza juu ya hili, watu wengi sana wakizungumza kabisa juu ya uhalisia wa mazingira ambayo Wema Sepetu akiishi, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo wamevizungumzia zaidi ni maisha ya Mange Kimambi, ya kufanya watu wajisikie vibaya muda wote kuzungumzia watu. Hii kitu amewahi kuzungumzia mastaa wakubwa sana. Diamond Platnumz amewahi kuzungumza kwamba sometimes wanawake wanatulaumu wanaume kwamba tunawadhalilisha, lakini wanadhalilishana wenyewe. Ali Kiba aliwahi kusema kabisa kwamba wanawake hawapendani. Harmonize mwenyewe amewahi kuzungumza kabisa juu ya kuchukiana kwa wanawake wao wenyewe. So Mange Kimambi nadhani ana nafasi ya kujifunza juu ya hili. Of course Wema nadhani ana deserve kupendwa kwa staili hii, kwa sababu ni moja kati ya watu ambaye hata umwattack vipi atalia, lakini baada ya siku maisha yataendelea. Kinachombeba Wema nadhani ni ile kutotengeneza ubaya na watu. Hakuna mtu yeyote ambaye ana ubaya na Wema wa moja kwa moja. Wema ni ngumu sana kumkuta amebeba kitu ama amekuwa na kinyongo na kitu moyoni muda mrefu, ni mara chache sana. So hii inafanya watu wengine wazidi kumheshimu sana Wema Sepetu, lakini na kumpenda, kwa sababu unaweza ukamsema vile uwezavyo, ukamtusi na mambo mengine kama hayo, lakini yeye akaendelea na maisha yake. Na recently amekuwa kimya sana, hata kwenye mitandao ya kijamii alikuwa hayuko busy sana na kujisifia ula. Most of the time yuko busy na mambo yake. Nadhani hii ni sababu mojawapo pia ambayo imechangia kupendwa zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, kati ya Mange na Wema, nani yuko wewe uko upande wake? Acha comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, maana Hatua TV with you everywhere.